Sallu ala nabi. Nawakumbusha kutamka maneno bora kabisa siku ya Arafa, pamoja na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na kuomba dua, kuomba maghfira na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuache huru kutokana na moto. Kwanza kabisa, inapoingia alfajiri ya siku ya Arafa, inapasa kutamka kwa wingi maneno yafuatayo ambayo ni maneno bora kabisa aliyoyatamka Nabii sallallahu alayhi wasallama pamoja na manabii kabla yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, dua bora kabisa ni dua katika siku ya Arafa, na maneno yaliyo bora kabisa niliyosema mimi na manabii kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapana muabdiwa wa haki ila Allah pekee, hana mshirika. Ufalme ni wake na himidi zote ni zake, naye juu ya kila kitu ni muweza. Kaipokea At-Tirmidhi. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah Azza wa Jalla huteremka duniani kwa uteremko unaolingana na utukufu wake na kuwaacha huru kwa wingi waja wake kutokana na moto, kwa dalili ifuatayo. Bi Aisha radhiyallahu anha amesema kwamba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amesema, hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoacha kwa wingi huru waja wake kutokana na moto kama siku ya Arafa. Sallu ala nabi. Anaendelea na kusema, na huwa karibu, kisha anajigamba kwao kwa malaika na husema, wametaka nini hawa? Kaipokea Muslim. Na katika riwaya nyingine inasema kuwa, shuhudieni malaika wangu kwamba hakika mimi nimewaghufuria. Sallu ala nabi. Baki katika ibada baada ya swala ya adhuhuri, na hasa usikose baada ya alasiri mpaka iingie magharibi. Kwa haji aliyejaliwa kusimama Arafa na kwa asiyejaliwa kwenda haji, lisikushughulishe jambo lolote jengine ila umdhukuru Allah Azza wa Jalla, hasa kwa maneno haya yafuatayo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na kumwomba maghfira kwa wingi, kuomba dua na kuomba Allah Azza wa Jalla akuache huru kutokana na moto, pamoja na wazazi wako na ahli zako, vizazi vyako, jamaa zako, ndugu zako katika imani, na akutakabalie haja zako. Wakati huyo ni muhimu kabisa katika siku hiyo tukufu ya Arafa, kutokana na hadithi ifuatayo, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala huwafakharisha watu Arafa kwa malaika wake kuanzia mchana mpaka jioni, kuanzia mchana mpaka jioni ya siku ya Arafa. Na husema Mwenyezi Mungu mtukufu, watazame waja wangu wamenijia wakiwa timtim, wamejaa vumbi. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameisalihisha hadithi hii Imamu Albani. Kwa hiyo tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujisalimishe na machafu katika siku hizi 10. Tuombe dua Allah atuhurumie, atusamehe kwa yale madhambi tuliyoyafanya tunayajua na yale madhambi tuliyoyafanya hatujui. Hatujui kesho tutakuwa wapi. Hii ni fursa yako ewe mwanaadamu kumlilia Mola wako. Hujampa chochote Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uwe ungali hai katika siku hizi 10. Hapana, bali ni rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anapokujalia kupata rehma hii, basi itumie kama anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe maghfira Mwenyezi Mungu mtukufu. Muombe akuruzuku unachokitaka katika njia ya kheri. Muombe kadari mbaya alizokukadiria zibadilishwe. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie mwisho mwema, uje kukutana na yeye ukiwa umesalimika. Hizi siku zisikupite.
Yaumul Arafa, siku nzito sana, isikupite, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baadaye nyanyua mikono na kuzisoma dua zote, muombe Allah subhanahu wa ta'ala unachokitaka, Allah atakupa. Badilika. Kama ulikuwa mtu mbaya, basi badilika, badilisha tabia, kuwa mtu mwema. Sallu ala nabi. Kuwa mtu mwema na usubiri lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia atakupa, na lile ambalo amekupangia libaya mwambie kuepushe nalo. Hatujui mwanadamu yatakayotufika kesho, hatuyajui, anayeyajua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe kheri ya siku hiyo na umuombe kheri ya baada ya siku hiyo, na umuombe akulinde na kila shari alizozikadiria juu yako. Zidisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislam, zidisha sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mama wa Kiislam, kwa sababu hii ni fursa kubwa kwako, hakuna aliyeipata isipokuwa aliyerehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waombee waliotangulia, Allah wahurumie. Hii ni fursa kwako kuwaombea rafiki zako, kuwaombea familia yako, kuombea watu wako wa karibu, kuwaombea ndugu zako katika imani, kuwaombea kila lenye kheri na wao wale waliotangulia, waombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuweza kuwepo na kushuhudia siku hii, wewe unayeshuhudia siku hii, basi waombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni fursa kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anakuruzuku. Basi hii fursa itumie kwa kujiombea na kuwaombea wengine waliotangulia ambao hawakuweza ima hawakujaliwa kuwa ndani ya siku hizi 10. Sallu ala nabi. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie mwisho mwema na utulinde na mwisho mbaya. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe kila dhambi tulizozifanya. Ya Rabbi, tunakuomba tupokelee maombi yetu, mazuri yetu ambayo yako mbali tusogezee karibu, na mabaya yetu ambayo yako karibu tuepushe nayo kabisa. Kadari mbaya ulizotukadiria tuepushe nazo ya Ilahi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuongoze, tulinde kwa jicho lako lisilosinzia, na utukinge kwa kinga yako isiyotoweka, na utulinde usiku na mchana. Ya Rabbi, tunakuomba tusamehe na utupanulie mambo yetu mazuri yaendelee kuongezeka. Ya Rabbi, tunakuomba wagonjwa uwajalie shifa, wenye shida mbalimbali watatulie shida zao. Wale ambao waliotangulia wasamehe na uwahurumie, kama ulivyosema kuwa huruma zako ziko karibu kushinda hasira zako, basi wateremshie huruma zako ya Ilahi. Wewe ni Mola wetu latifu, hakuna tunayemuomba zaidi yako, hakuna tunayemtegemea zaidi yako isipokuwa ni wewe. Tunakuomba tutengenezee mambo yetu ya Ilahi, tuongoze njia iliyonyooka, usitufanye tukutane na wewe hatuna radhi zako, tufanye tukutane na wewe tukiwa tumesalimika mbele yako ya Ilahi. Ya Rabbi, teremsha rehma kwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.